Wamepata athari za mafuriko kwa kuwashika mkono kuwapatia chakula hiki, na naomba niwahakikishie tu kwamba tutasimamia kikamilifu kuhakikisha misaada yote tuliyokusanya kwa ajili ya wahanga wa mafuriko inafika kikamilifu kwa wale tu ambao wanahusika. Kwa hiyo naomba niwahakikishie hilo. Lakini lingine, mnifikishie salamu kwa wana Cargo wote kwa moyo wao wa upendo na huruma, kwa sababu jambo hili sio jambo jepesi. Hili ni jambo kubwa mlilolifanya. Kutambua kwamba wenzetu wengine wana tatizo na mkaamua kuchangia ni jambo kubwa sana, ni tendo la huruma, ni tendo la kutoa sadaka. Kwa hiyo naomba mnifikishie salamu za serikali kwa wanachama wote wa Mpanda Transcargo. Tunashukuru sana kwa mchango huu ambao mmeutoa kwa ajili ya ambao wamepata madhara ya mafuriko. Nitoe wito kwa wananchi, vikundi mbalimbali, mtu mmoja mmoja na kadhalika, na wadau wote katika mkoa wa Katavi kwamba tulipata tatizo la mafuriko, na maeneo ambayo yamekuwa na mafuriko au yamekuwa na athari kubwa ni pamoja na tarafa ya Karema, kwa maana vijiji kadhaa vya tarafa ya Karema vimepatwa na tatizo hilo, lakini maeneo ya Mwamkulu, lakini pia tuna vijiji takriban 5 katika halmashauri ya Nsimbo ambako wananchi wamepoteza makazi yao. Tunachoshukuru ni kwamba hakuna maafa ya mtu aliyepoteza maisha kutokana na tatizo lile, ila uharibifu wa miundombinu ni mkubwa. Miundombinu ya serikali kwa maana barabara, madaraja pamoja na majengo baadhi yamepata athari za kubomoka na kuchukuliwa na maji. Baadhi ya maeneo, kwa mfano mpaka sasa daraja la Sitalike kuelekea Liamba lya Mfipa ni takriban sasa kuanzia tarehe ile 14 mpaka sasa ni takriban siku 10 bado maji yanapita juu na barabara ile tumeifunga. Kwa hiyo bado tunaendelea kupata hayo madhara, na baadhi ya wananchi wamepoteza mazao kwenye mashamba, baadhi ya wananchi wamepoteza nyumba zao. Nyumba takriban 200 na kitu zimeweza kubomoka na nyingine zimeweza kupata athari za aina mbalimbali. Kwa hiyo tunalo tatizo hilo ndani ya mkoa wetu. Nawashukuru sana wadau wote ambao mpaka sasa hivi wameshaonyesha kutushika mkono. Kama mnavyoona tuna vifaa mbalimbali ambavyo tayari tumeshavikusanya hapa. Ninawashukuru sana wote kwa niaba ya wananchi wale waliopata madhara ya mafuriko. Nawashukuru sana Transcargo kwa kuendelea kutupatia chakula hiki kwa ajili ya wale, na nitoe wito kama kuna mwingine aliyeguswa na swala hili, kamati yetu ya maafa ipo ambayo mratibu wake ni Bwana Kennedy hapo, afisa maendeleo ya jamii. Naomba kama mtu ameguswa basi tuko tayari kupokea msaada wowote ambao wataweza kuuchangia. Kwa hiyo niwashukuru sana, niendelee kutoa wito huo, tuendelee kushikamana katika mkoa. Wenzetu wanapopata shida basi tuendelee kuwashika mkono kwa namna moja ama nyingine. Kwa upande wa miundombinu ya serikali ambayo imepata madhara mingi tayari imesharejeshewa mawasiliano kwa maana ya kuchukua hatua za dharura. Kwa mfano barabara ambazo zilikuwa zimekatika na zimekata mawasiliano, tayari mawasiliano yalisharejea kwa maana ya kuchukua hatua za dharura za kujaza mawe na kuhakikisha panapitika. Kwa hiyo barabara zinapitika, isipokuwa barabara moja tu hii niliyosema ya Sitalike kuelekea Liamba lya Mfipa ambayo yenyewe mpaka sasa haipitiki kwa sababu daraja lile bado limefunikwa na maji kwa takriban siku 10. Kwa hiyo tunaendelea kutazama maji yatakapoisha tuone ubora wa daraja, tufungue ile njia kama tutaona kuna usalama, lakini kama hakuna usalama tutaendelea kuifunga ile njia ili kuepusha madhara ya kupoteza maisha kwa wananchi wetu. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba kwa maana ya matengenezo makubwa ya dharura tayari taarifa ziko serikalini na serikali imeahidi chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba watafanya kile iwezekanavyo ili fedha za dharura ziweze kupatikana ili kurejesha sasa mawasiliano vizuri kwenye maeneo yale ambayo yalipata changamoto hizo.
Fanya kazi ya kusafirisha bidhaa za nafaka kwa maana ya kupakia na kushusha mchele ndani ya kata Mpanda Hoteli. Ule mchele unasafiri sehemu mbalimbali kwenye mikoa yetu, nje ya mikoa pamoja na nchi za jirani, kwa maana Zambia, unaenda nchi nyingine. Kwa hiyo kazi yetu sisi kubwa tumejiajiri kwa maana ya kufanya kazi ya kubeba magunia ambayo ya bidhaa za nafaka, kwa maana ya kusafirisha nje ya mikoa na nchi mbalimbali. Tunaona ni vizuri sasa tupate wasaa angalau kwa kile kidogo tunachokipata tuweze kurudisha kwa jamii. Na leo tuko hapa kwenye ofisi za mkuu wa mkoa kwa ajili ya kukabidhi Na tayari tukio la ukabidhi tumeshakabidhi hapa. Kwa hiyo ni furaha yetu kwa sababu tunajua licha ya hichi kidogo kurudi kwa jamii, lakini pia ni kama sadaka pia si kwa upande wetu, kwa maana Mwenyezi Mungu ataendelea kutufungulia mambo yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi mzima wa mkoa, viongozi wote kwa kutupokea vizuri na kufanikisha hili ambalo tulikuwa tumeweka target. Kwa hiyo kwa ufupi mimi nashukuru sana.
Mbazi ni mwenyekiti wa tawi la Mpanda Hoteli, lakini pia vile vile ni mlezi ndani ya chama wa kikundi cha Transcargo. Tuko hapa ofisi ya mkuu wa mkoa ni kwa ajili ya kuja kuleta misaada kwa ajili ya wenzetu ambao walipata majanga mbalimbali ndani ya mkoa wetu, lakini pia vile vile kwa ajili ya kuja kutoa pole kwa mkuu wa mkoa kwa hayo yote ambayo yameweza kutokea. Msaada wenyewe ambao ni wa mchele tulioleta ni kilo 100. Hivyo basi tuendelee kutoa wito kama chama na kwa wadau wengine kuendelea kuja ofisi za mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuja kuwachangia wenzetu ambao walipata majanga. Rai yetu ni kwamba serikali inapoomba kwetu sisi wadau, basi ni vyema tukajitokeza kwa ajili ya kutoa msaada. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, mimi nikipongeze sana kikundi cha Transcargo, vijana ambao wamekonveti ajira kutoka kubeba mizigo na hatimaye kufika kujiajiri. Kwa ni jambo la faraja sana ambalo najivunia katika tawi langu la Mpanda Hoteli kuwa na vijana wa aina hii. Hivyo basi kupitia kikundi cha Transcargo siku ya leo hii inatulazimu sisi kama chama ngazi ya tawi ya Mpanda Hoteli kwenda kushawishi na vikundi vingine ambavyo viko kwenye tawi letu la Mpanda Hoteli kufika hapa kwa mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuleta misaada.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.